Asante sana kuendelea kuchagua Jambo TV ambayo tumekuwa hapa mara zote tukupatia kile ambacho kinastahiki zaidi. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu kwenye kamera ni Ramadhan Ali, na leo tunavyozungumza na wewe tuko moja kwa moja katika eneo la Rift Valley lililoko Kimara Suka kati ya jiji hili la Dar es Salaam, na hapa ni nyumbani kwa Askofu Emmaus Mwamakula. Huyu ni askofu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, na tumekuja kumtembelea hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo yanaendelea hapa nchini katika mijadala mbalimbali ambayo imetengeneza hisia kubwa katika nyanja mbalimbali. Inaweza ikawa ni siasa, jamii, uchumi na kwa muktadha pia hata kumsabai na kujua mengi ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwake. Kwema,
Kwema kabisa, karibu sana.
tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri kutoka.
Asante, karibu, jisikie huko nyumbani.
Hebu tuambie tukianza kwamba Askofu Mwamakula ni nani hasa huyu?
Askofu ni askofu, ni mhadhiri, ni mchambuzi wa mambo, ni mwandishi, kwa hiyo hivyo tu.
Unafanyaje shughuli zako kwa maana ya kuyahendwa yoyote? Maanake kama unayo maana unapaswa uyaonyeshe. Uaskofu tunajua umekuwa ukiutumikia, lakini huku wengine uandishi, uadhiri na mambo mengine ambayo yanakuhusu.
Uadhiri nimefundisha chuo kikuu kwa zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo haukomi huo. Kwa hiyo naendelea, kama kuna jambo la kijamii nalitolea, nalifundisha. Kwa hiyo hiyo naendelea kutoa mihadhara kwa njia mbalimbali. Lakini kuandika vitabu naandika pale inapowezekana, naandika nafanya uhariri, nawasaidia watu aina mbalimbali kuhariri. Kwa hiyo pia ni moja wapo. Lakini kwa uchambuzi wa mambo nachambua mambo ya aina mbalimbali, yawe ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kidini, kwa ujumla wake ni mchambuzi wa hayo mambo pia.
Unafanyaje ili wakati mwingine watu wasikujaji kama wewe uko upande fulani, hasa katika masuala ya uchambuzi? Manake wengi wamekuwa wakipata wakati mgumu katika eneo hilo, katika tafsiri ya kile ambacho wanakipeleka kwenye jamii.
Hakuna mtu ambaye ni neutral. There is no neutral ground in the world. Hakuna mahali ambapo nasema kwamba hapa mtu huyu yupo anaelea tu, lazima mtu atakuwa amesimamia sehemu fulani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nafurahia ni pale watu wanaponiona tofauti. Kwa hiyo huwezi kukwepa jambo la namna hiyo, lakini kikubwa tu ni kwamba ni hoja zile nazozisimamia. Na mwisho wa siku katika uchambuzi wangu mimi najiona kama ni mtetezi wa haki, na katika kutetea lazima kuna watu wanaoumia. Sasa wale wanaoumia unapowatetea utaonekana kwamba umebezi upande wao, na ndio ukweli uhalisia. Na mimi kama askofu, Mungu ana majina mengi, lakini Mungu anajitambulisha kama mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo pale watu haki zao zinapodhulumiwa, Mungu anakuwa upande wa wale wanaodhulumiwa. Na Mungu kuwa upande wa wale wanaodhulumiwa haina maana kwamba wanaodhulumiwa kwamba ni watakatifu, hawana makosa, hapana. Isipokuwa tu Mungu amejitambulisha kwamba yeye yuko upande wanaodhulumiwa, na mtu yeyote anayemtumikia Mungu lazima awe upande wa wale wanaodhulumiwa.
Ziko nyakati ambazo pasi na shaka mwenyewe umeshawahi kusikia ama kuona ama hata kuelezwa ana kwa ana, unaweza ukathibitishia kwamba licha ya uaskofu wako lakini umekuwa ukijiingiza kwenye masuala ya siasa na wakati mwingine kutengeneza haja kubwa kwamba inakuwaje kiongozi wa dini kuonekana akiingia huku, na mlengo ambao unatafsiriwa moja kwa moja ni ule ambao unaonekana huko upinzani kwa kiasi kikubwa. Nini kilichopo kwenye kichwa chako na kwa nini unataka jamii kutafsiri katika jicho hilo?
Ni lazima niseme tu kwamba mimi nilikuwa mshauri wa Tundu Lissu wakati anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa askofu mshauri. Lakini pia nilikuwa askofu mshauri wa Maalim Seif wa ACT Wazalendo. Ukiachia hayo, nimekuwa nikiwatetea watu wanaoonewa. Sasa katika siasa za Tanzania, Chama cha Mapinduzi ndio kinachoshika serikali, na serikali yake ndio ilionekana sana kuwaumiza wapinzani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pale ambapo nawatetea wale wapinzani, lazima utaonekana kwamba uko katika upande wa upinzani, lakini haiko hivyo. Mfano ni kwamba wakati wa utawala wa hayati Rais Magufuli, Nilionekana sana kuwatetea wapinzani kwa sababu ndio walikuwa wanaumia. Lakini nilikuwa nasisitiza nasema kwamba kuna wakati utafika hawa ambao wanawaumiza wenzao na wenyewe nitakuja kuwatetea kama mamlaka itakuja kuondoka kwao. Na imejulikana hivyo wazi hivi karibuni pia, baada ya madaraka kubadilika, wale waliokuwa pamoja na Rais Magufuli walivyoanza kuumia, nikaanza kuwatetea na wao. Kwa mfano nilimtetea Msiba, nilimtetea Makonda, nilimtetea Sabaya. Kwa hiyo walivyokuwa nilivyoona kuna haja ya kutetewa. Kwa hiyo utetezi wa askofu haujajikita kwenye upande mmoja, umejikita kwa mtu ambaye wakati ule atahitaji haja ya kutetewa. Kwa hiyo sasa hata sasa hivi juzi tu wale walikuwa katika utawala wa Rais Magufuli ambao walitumbuliwa, wako ambao wamelalamika wakaja kwangu kwamba haki zao hazijaangaliwa, hasa waliokuwa makatibu wakuu, waliokuwa mawaziri, waliokuwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wa ngazi hizo. Kwa hiyo wale ambao kwa mfano kuna wakuu wa wilaya ambao walikuwa wameenguliwa, utaratibu unatakiwa warudi kule walikotolewa serikalini, lakini hawakurudishwa, na waliorudishwa wengine mishahara yao ile hawakupewa. Niliwatetea juzi juzi kwamba wale waliokuwa katika utawala wa Magufuli wanaona haki yao inaminywa. Kwa hiyo utetezi wa askofu ni utetezi ambao unalenga kwa mtu katika kipindi kile anayeumia. Kwa hiyo hajafungamana na upande wowote. Na niko kwenye records sasa hivi makamu mwenyekiti wa CCM ni mzee Abdulrahman Kinana. Lakini wakati Magufuli alikuwa rais, Kinana hakuwepo. Walilengwa sana na baadhi ya makundi ya watu kushambuliwa kina Kinana. Nilimtetea Kinana, nilimtetea Membe. Unaona? Na kuna wakati mwingine alikuwa anamshambulia hata Kikwete. Nilimtetea, nikamwambia mzee Kikwete, nyamaza, usijibu jambo la namna yote. Kwa hiyo utetezi wangu ni holistic, ni utetezi wangu ambao una cover maeneo makubwa.
Kuwa sehemu ya ushauri kwa Tundu Lissu na hayati Maalim Seif Sharif Hamad, huoni kama inaweza ikafifisha haya yote mazuri ambayo unayanasibu, kwa sababu tayari unakwenda kushauri watu ambao automatically siasa zao ni za upinzani, na watu wakisema huyu mtu anaenda kwenye upinzani, inawezekana dhamira ni njema, lakini haina staili ya ushauri wenyewe, watu wakaanza kutengeneza maswali hapo.
Kuna mmoja alitoka Ikulu alikuja hapa. Akasema, Askofu, kwa nini namshauri Lissu? Nikasema, kwa nini simshauri Lissu? Akujibu hilo swali. Nikamuuliza, nikamwambia, by then Rais Magufuli akihitaji ushauri ana watu wachache. Akasema wako wengi sana. Samia amezungukwa na viongozi wa dini, wanamshauri, wanamwombea. Kuna ubaya? Hakuna ubaya. Mwisho wa siku upinzani ni unapoita upinzani ni mgawanyo tu wa majukumu katika nchi. Hawa watu wanafanya siasa zao katika Tanzania. Kwa hiyo tukiwaacha peke yao wakafanya siasa za mapolini huko ni madhara makubwa sana. Lakini kama kuna viongozi wa dini wako karibu nao wakashauriwa, basi tutegemee kwamba basi tutapata siasa hizo nzuri. Ni kuweka maadili ya kidini, maadili ya Mungu katika siasa za Tanzania. Kwa mwisho wa siku kila mtu anawashauri. Mkurugenzi anaweza kawa na washauri katika nafasi yake, chama tawala, rais anawashauri, na wapinzani nao wanawashauri. Nikupe mfano mmoja ambalo watu wengi walijui hili na aliongea mara kwa mara. Wakati wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, baada ya hali ile kuharibika, mimi nilikaa na Maalim Seif, alisafiri kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, ana makazi pale Buguruni Malapa pale. Aliniomba pale, tukakaa kwa zaidi ya masaa mawili. Mimi ndio nilimshauri kumtia moyo aingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tukakaa kwa muda mrefu sana na nikamtia moyo, nikamshauri mambo kadha wa kadha. Baada ya kutoka pale akaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, akamteua kuwa makamu wa kwanza wa rais. Anaenda kule Chato, wanasalimiana kwa kugusiana miguu na Rais Magufuli. Mambo ya uhasama yakawa yameondoka, na mimi nikawa mtu wa kwanza kuunga mkono kwamba naunga mkono Maalim Seif na ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ninaamini ushauri wangu Of course na watu wengine, ulipunguza uhasama Zanzibar. Kwa hiyo ndio kazi ya viongozi wa dini. Palipokuwa na uhasama tunajaribu kuangalia kurekebisha mambo yaende. Kwa hiyo yes, na kiwa mwanasiasa ni lazima awe na mshauri ambaye ni kiongozi wa kiroho, lazima awe na mshauri. Asipokuwa na mshauri basi matatizo makubwa sana.
Ni kupongeze pia kwa hatua hii.
Asante sana.
Kuna mengi ambayo yanaendelea hapa nchini katika nyanja mbalimbali. Bahati nzuri umejieleza wazi wazi kwamba umekuwa ukisoma, umekuwa ukipitia, nasi pia tumekuwa tukikufuatilia kwa ujumla wake. Sasa hivi nchi imechemka. Suala la mkataba wa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unahusisha masuala ya bandari na serikali ya Dubai ni kupitia kampuni ya DP World. Umekuwa ukishika kasi sana. Wewe ulikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuchapisha katika mitandao ya kijamii. Kabla ya kwenda kuzungumzia mwanzo wako, kwanza ufahamu wako kwenye mkataba huu ni nini?
Mimi nimesema ni mchambuzi, lakini pia nafahamu mikataba. Nitoe mfano wa mikataba miwili ambayo naenda nayo maisha yangu yote. Katika Biblia, of course, mkataba wa kwanza kabisa wa kimataifa kurekodiwa duniani, yani nakala ya mkataba tulio nao sasa hivi wa kwanza kabisa huko kwenye Biblia, Mfalme Solomoni aliingia mkataba na nchi ya Lebanon. Nchi ya Lebanon. Na ule mkataba Solomoni alikuwa ana project za aina mbili. Alikuwa na project ya kutaka kujenga ikulu yake, lakini pia alikuwa na project ya kutaka kujenga hekalu, nyumba ya ibada. Kwa hiyo yeye alikuwa hana mbao. Mbao zilikuwa zinatoka Lebanon. Kwa hiyo akaingia mkataba wa kimataifa na Lebanon. Hii sasa tunaongea miaka August, tunaongea miaka zaidi ya 1800 iliyopita. Kwa hiyo akaingia katika ule mkataba unaitwa International Treaty. Na ule mkataba ule ulikuwa na vitu mbalimbali mle ndani. Kwa hiyo ulikuwa na mambo kwamba wajibu wa serikali ya Lebanon wakati ule na wajibu wa serikali ya Israeli ya kale. Very interesting. Wale Wayahudi ambao ndio walikuwa mambo yanafanyika kwao, wakasema kwamba Walebanoni kazi yao itakuwa ni kukata zile mbao. Wanazikata zile mbao alafu wanazisafirisha. Wanapozisafirisha, lakini wanahakikisha kwamba vyakula na nini na nini na nini hawauziani sehemu nyingine yoyote, vinaenda Israeli. Hawauzi Walebanoni, hawauzi mafuta, hawauzi nini, inaenda Israeli. Lakini pia ule mkataba ulikuwa na kiwango kwamba wale Walebanoni wanapokuja katika mkataba ule wanawafundisha Waisraeli katika kufanya ile kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku Israeli inapata nguvu kazi iliyojifunza katika ule mkataba. Kwa hiyo ile ni mkataba kibibilia, ni mkataba mzuri, ndio ni mwongozo wa mikataba ya haki. Sasa nikija kwenye hili mkataba ya kisasa ni ile mikataba iliyosainiwa baada ya Berlin Conference, baada ya mkutano wa Berlin Conference. Sasa hapa kuna mkataba kama minne ambayo Lewanika alikuwa ni mfalme wa Zambia huko Barotse Empire Zambia zamani, miaka ile ya kwa hiyo mkataba wa kwanza ulikuwa mwaka 1890 ambapo Waingereza waliingia mkataba na sehemu aliyokuwa anatawala Lewanika, ambapo pamoja na mambo mengine Lewanika alitoa exclusive right, yani haki zote kwa serikali ya Waingereza kuchimba madini ya Zambia, kopa, nini na nini na nini. Sasa ile mikataba ule, of course ikawa mikataba minne hivi, ndiyo ambayo ilipelekea Northern Rhodesia ambayo ni Zambia, of course na Southern Rhodesia ilikuwa na mikataba mingi, na Nyasaland ambayo ni Malawi. Southern Rhodesia ni Zimbabwe, Nyasaland Malawi, Northern Rhodesia ni Zambia, ikatawaliwa kwa njia ya mikataba. Kwa hiyo mikataba ndiyo yani nchi za Ulaya hazikuivamia Afrika kijeshi, isipokuwa zilivamia Afrika kwa njia ya mikataba.
Waafrika waliuza nchi zao kwa njia ya mikataba. Kwa hiyo niko very sensitive kuhusu habari za mikataba. Nina uelewa gani kwa mkataba? Nikasema kwamba nieleze kwa ujumla wake. Naelewa mikataba ni sehemu ya kuingiza nchi katika utumwa, kuingiza nchi katika utawala ambao hai. Mfano mwingine, kuna mkataba wa Waingereza waliingia na Misri wa kutumia maji ya mto Naili zaidi ya miaka 100 ule mkataba. Na mpaka sasa hivi mto Naili umetokea huko sijui Rwanda, Burundi, umepita ziwa Victoria, umeibukia Uganda. Kwa hiyo ndio unakwenda ile Naili ile inaenda kujimwaga kule. Sasa hivi karibuni wa Ethiopia walitaka kutumia maji ya mto Naili. Walitaka kujenga vitu mbalimbali, kufanya umwagiliaji. Misri itaka kuingia vitani, itangaza vita kwamba itapigana kwa sababu ni maji yao walipewa na Waingereza katika ule mkataba ule. Kwa hiyo hizi nchi za Uganda hizi zote tunaziona hizi, Sudani hizi zote hizi, Ethiopia ambako Naili, mto Naili unapita, hawana mamlaka ya kutumia maji ya mto Naili. Mamlaka yale yako Misri kwa sababu ya mkataba ambao ulisainiwa na Waingereza miaka zaidi ya mingi sana huko nyuma huko kabla hata ya uhuru. Kwa hiyo kwa sababu katika mazingira kama haya ndio maana pia lilipokuja swala la mikataba, akili yangu ikajiweka pale na mimi kutoa mchango wangu kwa taifa langu.
Bila shaka pasi na kutoa mchango ulipitia na kuona. Ulikiona nini kwenye hili?
Sasa unajua lile jambo ni pana. Kile kilichoko pale kinaitwa agreement. Ni makubaliano. Sasa yale makubaliano yale yatakapoanza kufanya kazi ndiyo yatazaa mikataba ya aina mbalimbali. Sasa watu wengine hawaelewi, wanafikiria kwamba watu wamesainiana. Yale walisainiana makubaliano ambayo yale makubaliano sasa yatakapoanza kutekeleza ndio yatazaa mikataba mbalimbali. Kutakuwa na mikataba mingi sana mle ndani mle, mingi mno. Na wenyewe yale makubaliano yanajieleza kwamba yatatoka makubaliano mengi. Sasa kilichoonekana pale kuna uhatari wake. Kuna uhatari wake. Hizo project, yani kuna vipengele mle ndani vinasema kwamba kukamilika, yani kuvunjika kwa huo mkataba, hiyo mikataba hiyo, hayo makubaliano haya, mpaka pale ambapo kutakuwa na conclusion of the project. Yani ili yani kufutika, kufa kwa makubaliano yale ni pale ambapo miradi ile imekamilika. Kwa maana ya kwanza hapa mimi na wewe hapa tuna mkataba au tunajadiliana, mwisho wake ni pale ambapo interview itaisha. Sasa miradi ile itaisha lini? Miradi ya bandari itaisha lini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni eternity, ni daima. Kwa sababu ile mikataba ile miradi inaisha lini? Haiishi leo. Kwa hiyo inapo kipengele vinaposema kwamba itaisha tu pale ambapo miradi itakapokuwa imekamilika, ndio sasa tunakuja kujiuliza. Kwa mfano kama ungekuwa ni mradi wa kuchimba madini almasi ya Mwadui pale, imeanza lini? Imeanza zamani sana, yani bado inaendelea. Kwa maana yake ni eternity. Ule mkataba au makubaliano yale hayana mwanzo, yana mwanzo hayana mwisho. Hiyo ya kwanza. Lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatia wasiwasi kidogo. Inasema kwamba yani ni vigumu sana kwa nchi kuvunja mkataba, yale makubaliano yale. Ukishaingia umeshaingia, ni ngumu sana kuyavunja. Yani inazuia. Alafu kuna vipengele vya kusema kwamba Tanzania itatoa exclusive rights. Hii sijui nisemeje, haki yote kwa ufalme wa Dubai katika kufanya hayo mambo. Sasa ndio vitu viko vingi mle ndani. Kwa kuna madhara makubwa, lakini pengine hoja ya ingekuwa kwa nini mimi nimeingilia kati katika mjadala ule. Shida sio mikataba wala makubaliano.
Hakuna nchi duniani ambayo haina mikataba wala haina makubaliano, hakuna. Vitu vingi ambavyo tunavifanya tunafanya kwa mikataba ya kimataifa na nini na nini ipo. Lakini hoja hapa ni kwamba mikataba mizito kama ile inatakiwa iweze kuwa na maridhiano mapana ndani ya nchi. Na hoja yangu ya msingi ni kwamba yale makubaliano wa Tanzania walikuwa hawayajui. Nadhani baada ya kupiga kelele watu wakianza kujadiliana jana, lakini yamepewa muda mfupi sana wa kujadiliwa, walitoa siku moja kwa jamii kutoa mawazo. Alafu serikali imesharidhia yale makubaliano, lakini inataka bunge litoe kibali. Sasa hoja yangu ndipo inapokuja kwamba bunge hili halina legitimacy ya watu walio wengi, halina uhalali kutoka watu walio wengi. Kulikuwa na yapo mawazo, zipo hisia kwamba uchaguzi ule uliowaingiza hawa bunge haukukubalika na watu walio wengi. Kwa wale wabunge hawana legitimacy ya nchi nzima. Kwa kuwapa jukumu kama lile watu ambao wamekosa legitimacy kutoka sehemu kubwa ya umma ni tatizo kubwa. Kwa hiyo maana yake kwa namna nyingine serikali itafute njia nyingine ya kupatia legitimacy hayo makubaliano, kuyapatia uhalali hayo makubaliano kwa kuacha ule mjadala uwe mpana, uwe mpana. Mke aliyetuhumiwa huwezi ukampa majukumu ya kufanya jambo. Bunge hili, wabunge hawa hawana uhalali kwa watu walio wengi. Kwa hiyo hauwezi ukawapa kazi kubwa ya kuamua kwa niaba ya watu ambao hawana uhalali nao, na kwa jambo zito kama hili ambalo linakwenda umilele na umilele wake.
Kwa hiyo tatizo hapa askofu sio mjadala unaoendelea ama makubaliano ambayo yanaweza yakafikiwa ama mikataba ambayo inaweza ikasainiwa. Tatizo ni wale wanaokwenda kuamua ama nini kilichopo hapa?
Vyote vina matatizo. Tatizo liko kwanza kwenye yale makubaliano. Nimeeleza pale kwamba nimetoa mfano Lewanyika wa Zambia mwaka 1990 alitoa rights zote, aliingia mkataba alivyoingia mkataba ule, katika mkataba ule yeye alikuwa anapewa silaha na Waingereza ili ajiimarishe kijeshi na kwa maadui zake, lakini pia alikuwa anapewa paundi 2,000 kwa mwaka. Umeona? Lakini mwisho wa siku Lewanyika hakudumu zaidi ya miaka 10 toka saini ule mkataba, alikufa. Baada ya kufa, warithi wake kuja wakaja gundua kwamba kumbe ile nchi imeshauzwa. Kwa hiyo ikawa imeshauzwa ile nchi ya Uingereza, ya Zambia. Katika hili mikataba wa namna hii ambapo unatoa haki zote za kuendesha bandari zote za Tanzania, zote za bahari ya Hindi, zote za ziwa Victoria, zote za ziwa Nyasa, zote za ziwa Tanganyika, huu unatakiwa ni mkataba ambao unatakiwa uwe wazi, kuwe na mjadala mpana wa kitaifa, kwa sababu ule mkataba kuna kipengele unasema kama kuna mabadiliko ya serikali, umeona? Kama kuna mabadiliko ya yale makubaliano, kama kuna mabadiliko ya serikali, basi serikali itakayokuja itaurithi huo mkataba. Umeona sasa hapa? Kwa maana yake mkataba huu au makubaliano haya ambayo yanaingiwa na serikali ya CCM na bunge ambao by and large ni bunge la CCM, kama kesho ACT Wazalendo akaingia madarakani, basi watarithi huo mkataba, hayo makubaliano. Kama kesho mzee Rungwe na chama chake cha Ubobo akaingia madarakani, watarithi hayo. Kama Chadema wataingia madarakani, watarithi hayo. Kama Kafu au NCCR wataingia madarakani, watarithi hayo. Sasa Kama makubaliano kuna vipengele vinasema serikali yeyote itakayokuja kuingia madarakani baada ya hii iliyopo itarithi, basi kuna haja ya kuwepo na mjadala mpana na watu wengine ambao hawako serikalini.
Lakini hicho kipengele pengine kimewekwa kwa sababu ya kwamba serikali ni moja na sio watu ama chama.
Unajua maana ya serikali? Serikali ni kikundi cha watu kinachotawala kwa muda, lakini taifa lipo. Hizi mali zinazouzwa hizi au zinazokodishwa ni rasilimali za nchi. Kwa hiyo ule mkataba, wanaoingia ule mkataba mwisho wa siku ni wananchi wa Tanzania. Sasa hii serikali iliyoingia madarakani, hata kama mkataba ni mbovu wa namna gani, kuna kipengele ambacho kinawabana serikali zingine zisiweze kujitoa. Kwa kama hivyo, maana yake ndio tunataka kwamba kuwe na mjadala mpana wa watu wote, isiwe tu wale wa serikali. Hiyo, kwa hiyo kuna matatizo hapo. Lakini pia mwisho pia wa siku kuna tatizo pia kwenye hicho chama, hilo bunge ambayo inaenda kupitisha. Lile bunge ni ile bunge ambalo serikali ya Chama cha Mapinduzi ilitumia nguvu kubwa sana na hata kutumia dola kwa lugha ya Kakurwa Dr. Bashir kuwaingiza pale. Nakumbuka kwamba hawa watu wakiamua kupitisha chama cha wabunge watakaa kama kamati ya chama. Na pengine chini ya waziri mkuu, si ndo mwangalizi wao. Sasa watakataa maamuzi ya chama chao. Kwa maana yake wale watu ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinajadiliana hilo jambo. Bunge tu ni jina tu, lakini wale wabunge hawawezi kukizuia Chama cha Mapinduzi.
Lakini wapo bungeni watu kutoka mlengo wa vyama tofauti ambao nao wanao nafasi ya kuhoji.
Hakuna bungeni watu walio na mlengo wa vyama tofauti. Labda tukawasema wabunge 19 wale waliotoka Chadema ambao Chadema hawatambui. Sasa hiyo ni hoja nyingine. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mule bungeni wale wabunge wale watatishwa. Wale wamepitishwa na chama chao watatishwa. Na mwisho wa siku serikali hii itaondoka. Yaani Rais Samia hata akichaguliwa mara ya pili haendi zaidi ya miaka 5 inayokuja, ataondoka. Lakini mkataba huu utatuhusu sote. Na mwisho wa siku huenda hata CCM haitakuwepo nchini, itakuwa imekufa. Chadema inaweza ikafa, ACT inaweza ikafa, vikaja vyama vingine. Lakini huu mkataba, haya mambo yanaendelea ni ya Watanzania miaka miaka nenda rudi.
Mtu anaweza kujiuliza sawa, tunaweza tukasema ni muda mrefu hivyo tumeenda nao na pamoja na mambo mengine yote, madhara gani makubwa ambayo taifa inaweza ikayapata kama tukiingia katika mkataba huu nje haya ambayo tumeyazungumza?
Madhara ni madhara makubwa. Kwa mfano ule mkataba ule, yale makubaliano ambayo agreement ile itakapopitisha inaenda kufuta sheria zote zinazohusiana na jambo hilo, bandari na vitu kadha wa kadha. Yenyewe inaenda kujiconstitute, inaenda kuwa katiba yenyewe. Kwa maana yake ni kwamba kama kuna vitu ambavyo mle ndani havikuwa vimekaa sawa sawa, labda waliokuwa wanauandaa wakapewa takrima kitu kidogo, hatutakuwa na namna yoyote ya kuhoji, tutakuwa tumekuwa watumwa milele. Sasa haya ni madhara makubwa sana. Yaani uingie katika makubaliano ambayo huwezi ukayahoji. Mkataba wenyewe unajisema kabisa kwamba ukishaingia kule yani huwezi ukavunja mkataba. Huwezi ukavunja mkataba ukishaingia. Yani madhara makubwa sana. Hutakuwa na rights zozote zile za kufanya kitu chochote unachotaka kukifanya. Nimetoa mfano wa maji ya mto Naili. Imetaka kuniambia serikali za Sudani Kusini, Sudani yenyewe, Uganda na Ethiopia na Eritrea hizo zingeshirikishwa katika kusaini mkataba wa matumizi ya mto Naili zingekubali? Zisingekubali. Lakini by then Muingereza ndo alikuwa anatawala eneo lote hili, wakakubaliana Misri kule kwa ajili ya mambo mengine. Misri ikawachia Waingereza kule Suez Canal na vitu kadha wa kadha na mambo kadha wa kadha. Wamisri wakapewa right hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawa watu wengine hawana mamlaka yoyote, hawana haki yoyote ya kutumia maji ya mto Naili.
Anayo haki kule Misri. Mto unapita kwangu hapa, siwezi mimi kuutumia huu mto kwa sababu unaona Misri iko kule, Ethiopia haiwezi kutumia, Uganda haiwezi kutumia, nini haiwezi kutumia mpaka Misri. Sasa ndio hiyo madhara ni makubwa. Sasa pengine si Watanzania wote ambao wanaweza kaelewa ule mkataba au makubaliano yale, na hawezi kuelewa wote. Tunachotaka sisi ni kwamba ule mkataba, yale makubaliano yamekuja kuwa ya dharura mno. Serikali imepata muda wa kuyaangalia, maana makubaliano mengine yalianza kusainiwa 2022 kwenye mwezi Februari huko, mengine akaja kusainiwa Oktoba, halafu Watanzania wamekuja kuyaona juzi. Kwa hiyo kama serikali yenyewe ilipata muda wa kuyaangalia, itoe muda kwa Watanzania wayaangalie na isikie ushauri wa Watanzania wanasemaje kuhusu huo mkataba. Tuwe na mjadala mpana wa kikatiba. Kwa wito tu wetu ni kwamba serikali isitishe kufast track mkataba ya makubaliano na bunge lisilizie hili jambo mpaka limejadiliwa kwa upana wake mpana sana. Haya ndio mambo mengine yanahitaji referendum. Kwa hiyo lakini sasa kuna hoja zingine ambazo zinakuja ambazo ni mbaya ndani ya hilo mjadala. Inaonekana kama kuigawa taifa hivi. Ni mbaya.
Kama zipi sasa ambazo unafikiri kwamba zinaweza zikagawa taifa? Ni haya ambayo tumeyajadili hapa.
Kwa mfano nilikuwa namsikiliza mwenyekiti wa Chadema Mbowe anatoa hisia kwamba rais ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini rais anatoka upande wa Zanzibar na waziri anatoka upande wa Zanzibar, ni Wazanzibari wanaotawala Tanzania. Alafu hao ndo wanaiongoza serikali kwamba ingie mkataba ambao unaathiri bara, haugusi bandari za Zanzibar.
Lakini pengine haya ya Zanzibar na Zanzibar mnataka kuyaleta kwenye hili.
Usiseme tunataka, ndo nasema Watanzania wanajadili. Limejadiliwa lile, liko kwenye public domain. Mimi nasema kilichojadiliwa, sio mimi. Nasema hivi, kuna hisia hizi, na kiongozi wa chama cha upinzani kikuu kuongea ni jambo zito. Ameongea, ametoa hisia kwamba ili jambo limekaaje. Sasa linagawa Watanzania. Sasa ili kuepuka jambo la namna hilo, na nafikiri rais ni muungwana, ni mvumilivu, basi ataonyesha uvumilivu wake katika hili lisogee kidogo, wajadili watu, afu tukubaliane kwamba tunakwenda ni kitu chetu cha pamoja. Na ule mkataba una mambo ya ajabu kidogo. Unasema baadhi ya mambo yakishasainiwa na makubaliano, baadhi ya mambo yataanza utekelezaji wake. Umeona, hata kabla ya kuridhiwa, sijui wataanza si kujenga miundombinu, kufanya nini, vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo viko ndani ya lile. Alafu inasema baada ya hapo kutakuwa na mikataba mingi sana ambayo itaingiwa kwa jambo la namna hiyo. Sasa watu wakiwa na hisia za namna hiyo, ipo haja ya kuwasikiliza. Ipo haja kwamba kuna haraka gani katika jambo la namna hili? Kwa nini tusijadiliane? Watu wanatoa hoja afu zinajibiwa, tunajadiliana hoja zinajibiwa, afu mwisho wa siku tunakuja kukubaliana. Mfano swala katiba hii ya rasimu Warioba hii tukatumia na pesa nyingi sana, tukatumia pesa nyingi sana. Lakini ikafika mahali hii wakina Kikwete wakasema basi ngoja lisogee kwanza. Si likasogea, likasubiriwa, likaachishwa kwanza. Tumetumia pesa nyingi na lile ni katiba ya kwetu. Sasa hili lenye kuuliza maswali mengi, kwa nini lisisubiri kwanza mpaka watu wajadiliane? Linakimbiliwa wapi? Kwani maiti kwamba isipozikwa itaoza? Hata maiti yenyewe pia inaweza kukaa kwa muda mrefu mpaka watu wakakubaliana kuzika. Sasa hii inakimbilia wapi? Ndio hiyo hoja ya Watanzania.
Kuibuka kwa jambo ambalo umelizungumza hapa, Watu jana tumesema, tumemsikia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akiweka wazi, na hili alizungumza mwanzoni kabisa kwamba Zanzibar, Rais Samia kutoka Zanzibar na Waziri Mbarawa kutoka Zanzibar kufanya maamuzi ambayo inaonekana ni kama yanaugusa upande wa Tanzania bara peke yake, linaanza kutengeneza taswira tofauti. Unadhani kwamba kama taifa kwenye mjadala huu ambao unaenda, na kwa nafasi yako kama mchambuzi, kwa nafasi yako kama mwangalizi wa haya mambo kwa ujumla wake, unadhani kwamba ni busara kuanza kujadili kwamba rais anatoka wapi na waziri anatoka wapi, au tunapaswa kujadili tu kuhusiana na swala la mikataba na ubaya wake? Huko tutakiwa tufike pengine ni mbali sana
Wanasema ukimpiga mtu kama unamuonea na manguvu, kampiga mtu, unaweza kumpiga kwa kutumia chombo chochote kile, nguvu zako, lakini akianza kulia usianze kumchagulia, usilie kwa sauti kubwa au yani atalia anavyotaka yeye. Sasa hawa watu ni hisia. Na wakati mwaka 1990 mpaka 93 uliibuka Zanzibar, iliingia kwenye ilijiingiza katika jumuiya ya Kiislamu OIC. Mbona watu walikuja juu sana? Mwinyi alikuwa anatokea Zanzibar, eh? Of course kuna hoja, lakini kuna mjadala mpana, lakini Mwinyi hona hoja pana uraia wa Mwinyi, lakini wengi wanasema Mwinyi ni Mzanzibari. Kwa hiyo akaruhusu Wazanzibari waingie AIC. Nyerere akaingilia kati lile jambo. Zanzibar akajitoa kwenye AIC. Lakini Nyerere akaandika na kitabu. Watu wanasema Uzanzibari, wanataja Uzanzibari. Kipindi kile ilikuwa hisia kali sana kwamba Wazanzibari wanafanya hiki kitu. Na bahati mbaya sana likitokea jambo akafanya mtu wa Zanzibari, watu wa bara wanakimbilia sana kusema Zanzibari. Kwa hiyo hisia za Uzanzibari zinakuja mara kwa mara inapotokea jambo la sintomfahamu. Na kwa mtizamo wangu mimi, yani kwa mtizamo wangu mimi, rais afanye kama Mzanzibari, anafanya kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yule ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ile jambo ni la
na Jamhuri ya Muungano.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa hisia zilizopo zinawapelekea watu waanze kufikiria hivyo vitu vingine. Sasa ili kuondoa hizi hisia, rais apanue mjadala mpana, watu wajadili, watoe hisia zao, alafu mwisho wa siku tuweze tukubaliana wote kwa pamoja kama hili jambo, waeleze faida lakini na madhara pia. Yani nilikuwa naona sekretarieti ya bunge ikichambua zile hoja kuwarahisisha wabunge, ikichambua zile hoja. Lakini mwisho wa siku, mwishoni kunasema kwamba tunaomba wabunge pia watoe waombe serikali ufafanuzi kwa mambo 1 2 3. Yako mambo kadhaa pale. Umeona sasa? Kwa hiyo maana yake hata sekretarieti yenyewe ya bunge yenyewe baada ya kuchambua zile hoja ili kuwasaidia wabunge wajadili, baada imefika mahali iseme kwamba tunaomba wabunge waiombe serikali itoe ufafanuzi katika mambo haya na haya na haya. Kwa hiyo kuwe na mjadala, na katika huo mjadala wanaounga mkono hivi vitu waeleze hatua kwa hatua na faida zake, lakini wanaopinga pia waeleze hasara zake. Alafu mwisho wa siku kama Watanzania tuwe na mjadala mpana wa kitaifa ambao na sisi tunaweza tukalisemea hilo jambo, tukaliangalia hilo jambo, tukaangalia itakuwa limefikia wapi. Sasa kuna vitu vigumu mle ndani. Wanasema ule mkataba utaendeshwa kwa sheria za Uingereza. Utaendeshwa kwa sheria za Uingereza. Lakini baadaye tena kuna sehemu nasema kwamba utaendeshwa kwa sheria za Tanzania. Lakini mwisho wa siku wanakuja kuufunga sehemu moja tena kwamba utaendeshwa kwa sheria za Uingereza. Sasa ndio kitu kigumu ambacho kipo hapo. Lina tatizo kubwa.
Basi na shaka umesikia majibu ya serikali. TPA walitoa taarifa mapema kabisa, na hivi karibuni tumeona msemaji mkuu wa serikali akiendesha mjadala mitandaoni. Ilikuwa ni muda mchache baada ya Mbowe naye kutoa tamko ambalo lilihusisha hao TPA, na umekuwa ukipita huko mitandaoni na kuona bado unaona kuna tatizo licha ya majibu ya serikali.
Serikali haijatoa majibu. Mimi nimesikia kwa mbali kidogo majibu ya hoja za mkurugenzi mkuu wa TPA, na kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimeliandikia hilo. Yale makubaliano yale yana sahihi nne. Kuna sahihi ya Profesa Makame Mbarawa, kuna sahihi ya mtendaji mkuu wa bandari kule Dubai, kuna sahihi ya Rais Samia Suluhu Hassan, na kuna sahihi ya mtu ambaye hajulikani wa kule Dubai. Inajiita tu serikali ya Dubai, lakini pale hakuna jina la mtu, very awkward. Lakini tuwaache wale tuje kwetu. Mbarawa amekasimiwa na rais kuandika kuweka sahihi kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Ni serikali ya Tanzania ambayo ina saini yale makubaliano, sio bandari. Bandari, mamlaka ya bandari ni kipengele kidogo ndani ya wizara husika, na mamlaka ya bandari board imeteuliwa na waziri na rais, of na rais, na mtendaji ameteuliwa na rais. Sasa yule mtendaji wa serikali anapokuja kujibu lile jambo linaleta ukakasi. Hana locus standi, hana mamlaka, hana uhalali wa kujibu kile kitu. Kile kitu kinatakiwa ijibu serikali, kwa sababu yale makubaliano yakishafika yale yana serikali, yule mtendaji yule naye analiwa kichwa. Wale watu wanakuja wanaweka mtu wao. Sasa yeye atajibuje lile jambo? Kwa hiyo nafikiri ni kujaribu tu kuwekea utata mjadala. Nimetoa mfano mimi katika hoja zangu. Mfano wangu unasema mwenye nyumba, mimi nina nyumba yangu hapa, si ndio? Sasa pengine napangisha sehemu huko, alafu nawaambia nataka kuipangisha hii nyumba, alafu mpangaji anakuja kuhoji, anakuja kutoa majibu kwa niaba yangu. Hii haingii akilini. Au mwenye nyumba, mwenye shamba anataka kuuza shamba lake. Kuna house boy pale, shamba boy anachunga, anatunza shamba. Alafu shamba boy anakuja kutoa ufafanuzi, haimuhusu. Au jamaa, mimi nauza nyumba hapa, alafu familia yangu watoto wanahoji, baba, kwa nini unauza nyumba? Alafu mpangaji anakuja kutoa jibu, kuhoji, kutoa maelezo kwa niaba yangu. Kwa hiyo tunasema mkurugenzi mkuu wa TPA ni mwajiriwa wa serikali, mikono yake imefungwa, aiache serikali itoe zile hoja. Na ninasema mtu wa kutoa ufafanuzi katika jambo kama hilo ni watu wafuatao. Ni waziri mwenye dhamana anaweza kaliongelea hilo jambo, waziri mkuu anaweza kaliongelea hilo jambo, makamu wa rais anaweza kaliongelea hilo jambo, na rais mwenyewe anaweza kaendelea hilo jambo. Hao watu wanne. Nje ya hapo ni Chama cha Mapinduzi kinaweza, kwa sababu ndio chenye serikali, kinaweza kaliongelea hilo jambo. Chama cha Mapinduzi, whoever kwenye Chama cha Mapinduzi atakayesema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hizi zingine ni ngojera tu, hizi za nini na nini. Msigwa ni msemaji wa serikali, lakini tunasema yeye anataka watu wasihoji mambo yanayowahusu wao, ya kwao. Yani kile kitu kile ni mali ya Tanzania, miaka nenda rudi, vizazi na vizazi. Sasa kwa nini wasihoji?
Anachozungumza sio kutohoja, anachozungumza ni kwamba ninyi ambao mmekuwa mkichapisha upotoshaji.
Sasa sio kwamba tunachapisha upotoshaji, wajibu zile hoja. Wajibu zile hoja kwamba hoja ziko nyingi sana pale, ziko nyingi mno. Kwanza nasema kwamba iweje huu mkataba wenyewe uwe tu eternity? Huo mkataba iweje? Iweje useme kwamba hakutakuwa na nchi kujiondoa katika ule mkataba? Yaani hata kukitokea hata vita vikitokea namna gani huwezi kujiondoa. Yako mambo mengi mle ndani.
Watu wanahoji. Kwa hiyo kila hoja inatakiwa itolewe majibu, ifafanuliwe, itolewe majibu, ndicho kinachotakiwa. Na sio majibu ya mdomo, sio majibu ya mdomo, yawe na ushahidi wake. Yawe na ushahidi wake. Kuna uharaka gani katika jambo kama hili? Kwa nini utoe exclusive right ya nchi ya bandari zote? Unajua angeanza hata kwenye science, nisoma science, kuna pilot kwamba tunafanya majaribio katika eneo hili kwanza. Wasema kwamba okay, tunaanza bandari ya Zanzibar ya Mtwara. Tunaangalia ikienda vizuri tutaenda na haya. Sasa wewe huyo mtu unampa tu everything hapo, hujamwangalia hata kumwangalia. Ziko hoja nyingi sana. Kwa hiyo wajibu hoja, serikali ijibu hoja, lakini kuna hoja nyingine nzito sana. Jambo zito kama lile, zito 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 zito. Hata Lewanyika alivyokuwa anajadiliana na wale Waingereza mwaka 1990, ule mkataba, ile mjadala haukuwa wa siku moja. Walikuwa wanajadili miezi. Sasa sisi unawaambia watu wametoa juzi saa 12 sijui saa ngapi barua imetoka pale, public itoe maoni, sijui hili jambo kesho linajadili bunge. Hizo kitu ndio nasema kwamba hapana. Wajibu hoja. Kwa nini unaharakisha? Kwa nini unawavizia Watanzania? Kwa nini unawavizia? Ziko hoja nyingi sana.
Swala la kizushi, wewe ulipata wapi zile nyaraka ambazo umezisambaza mitandaoni?
Sijazisambaza mimi mitandaoni, zimesambaza mitandaoni. Na mimi nimesema kuna tuhuma ziko hivi mitandaoni, serikali ijibu hizi tuhuma. Ndicho nisema.
Wewe ulizikuta tu mitandaoni na?
Ziko mitandaoni. Sasa mimi ni askofu.
Kwa sababu katika watu wa mwanzo kabisa ambao kabla mambo hayajachemka ni wewe.
Lakini si zilikuwa za uongo, sio kweli? Si zipo. Zimeonekana zipo.
Ndio ulizipata wapi?
Sikiliza, ni hivi. Zingekuwa za uzushi ndo zingekuja. Zile nyaraka zipo. Zipo, simeelewa? Kwa kama zipo na mimi ni raia wa Tanzania.
Askofu, swali langu nieleweke, ulizitoa wapi?
Siwezi kukuambia nizitoa wapi. Lakini
Ila ni za uhalisia.
sasa zisingekuwa za uhalisia, si serikali ingekanusha kwamba sio za uhalisia, mbona inakuja kujibu? Za uhalisia. Kwa sababu zisingekuwa za uhalisia asingejitokeza mtu wa bandari kuongea. Lakini si bunge wenyewe wameweka. Si wameweka kwenye tovuti za bunge. Na zile ziweka serikalini wakazinyofoa. Zipo. Zipo. Ziko kwenye public domain. Kwa hiyo hata ukifungua wewe utaziona. Of course kila mtu ananyofoa anachokitaka, lakini zile zilizoonekana yani ni iceberg. Kwa Kiingereza iceberg. Yani kwamba ni kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo sana.
Yenyewe bado yapo chini yenyewe.
Na wewe unazo.
Sasa sio swala langu la kuongea kwamba ninayo hayo.
Kuna jambo linaonekana baadaye ndio nafikiri lilikuja ukisoma baadhi ya nyaraka nyingi, labda pengine kwa sababu unasema nyingi hatujaziona, likaja kuibuka hapa katikati ni kwamba miaka 100, miaka 100. Lakini baadaye ikaonekana sio 100, imeonekana ni muda mrefu tu. Wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao waliandika hii miaka 100. Ilikuwaje? Kulikuwa na connection gani?
Ukisoma vizuri mimi wakati naandika, unajua sisi maaskofu huwa tunaliongelea jambo leo kwenye jamii. Wakati mimi naandika, mimi nikasema kuna tuhuma ndani ya kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna hila miaka 100. Ziko tuhuma zisambaa. Kwa mimi nikasema hili jambo serikali lisemee. Lakini sasa watu walipokuja kuangalia yale makubaliano yanavyoongea, inaweza hata ni miaka 5000. Kwa sababu haitoi, yani nasema yani ni kama umilele. Inasema ili kuja kumalizika kwa huu mkataba, haya makubaliano ni pale ambapo project zitakapokuja kuwa zimekamilika. Hasa project zitakamilika lini za uendeshaji wa bandari? Nikatoa mfano wa Diamond wa Mwadui, mgodi wa Mwadui kule ulianza ule kuchimbwa wazazi wetu hawajazaliwa. Bado wanaendelea, si umenielewa? Bado wanaendelea na migodi ile waliouza kina Lewanyika kule Zambia kule, ile haijarudi bado mikononi mwa serikali ya Zanzibar, ya Zambia, haijarudi bado.
Yaani hata Mwadui unavyoiona hiyo Mwadui hiyo, hatuiendeshi sisi hiyo Mwadui ile. Ile ni wazungu ile. Ile ni wanabadilishana tu wao kwa wao. Kwa hiyo waliangalia hilo jambo hilo. Hii tunarithi tu vitu vidogo vidogo humu ndani. Kwa hiyo ukiangalia sasa, ukisoma ile muktadha wa lile jambo, inawezekana isiwe miaka 100, hata miaka 500. Milele na milele.
Nimeona vitabu vingi sana hapa kwako. Unasoma vyote?
Nimeshavisoma vyote, kwa hiyo navijua vyote.
Ni vitabu vya dini ama vingine nje?
Vitabu viko vingi sana vya aina mbalimbali hapa. Hiki cha Nelson Mandela, sawa.
Kina peji ngapi?
Zaidi ya 500.
Na zote ulivyomaliza hivi?
Hii vyote, hii cha Walter Sisulu, umeona? Viko vingi tu, hiki hapa sijui jinsi hiki cha Nigeria Ukristo ulivyoingia, hiki cha Ghana, yani miaka mingi sana Gold Coast inaitwa Ghana miaka elfu mia ngapi? Hiki cha Hitler, hiki Hitler, Adolf Hitler.
Adolf Hitler.
Kwa hiyo viko vingi. Viko
Nikiangalia vizito. Hongera sana bwana.
Kwa hiyo kazi nimesema mimi mchambuzi.
Nje ya vitabu unafanya nini?
Nje ya vitabu
Na nje ya vitabu, askofu na mengine tuliongea, ukiwa ukipenda kutulia tu unapenda kufanya nini?
mimi ni baba. Unaona watoto waliwaletea vinywaji hapa. Mimi ni baba, napenda kuongea na watoto wangu.
Kwa kweli.
Nje ya hapo ninapenda kusoma na nafuga fuga hapo kuku.
Ni mfugaji eh? Na tuna kuku wengi hapa.
Nikiwa sio wengi sana lakini wanaweza wakalisha hata sherehe kubwa, lakini ninafuga fuga. Basi hayo mambo machache nilio nayo, lakini najikita sana katika kuangalia ulimwengu unavyokwenda.
Michezo?
Michezo, labda mimi ni shabiki wa Simba.
Lakini kwa huu mwaka kidogo umekuwa mgumu eh?
Hapana, haujawa mgumu. Watu tumefika mpaka robo finali ya klabu bingwa.
Maana wapinzani wanaongea huko nje bwana, wewe mpaka anasema Simba wanawakabia juu, vijana wanasema hivi.
Lakini tumetawala kwa muda mrefu. Lakini pia nimekuwa nikifuatilia, sipendi migogoro kwenye michezo, sipendi sana migogoro katika michezo.
Okay.
Nimependa tu juzi mama na wakaripia karipia Yanga, mnagombana katoto kadogo haka.
Hivi amewakaripia au amewashauri?
We. Anasema mewasuta. Lakini otherwise ninapenda michezo, ninapenda hiyo pia.
Okay. Mpira ndo sana unapenda.
Nilikuwa nacheza zamani, naishabikia Simba kama ilivyosema, na nashabikia Manchester United, nashabikia Barcelona katika nchi, katika timu hizo.
Kwa hiyo hapo kicheko angalau Barcelona huko mwaka huu.
Yeah.
Hongera sana lakini pia.
Nashukuru, yeah.
Hongera sana. Na kwa kumalizia neno lako la mwisho hasa ni lipi?
Mimi ninatoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lisikimbie kulizia hilo jambo, lisilizie hilo jambo, lisitishe kujadili kulizia hilo jambo mpaka pale ambapo itakuwa limepata mjadala mpana wa kitaifa, mpaka Watanzania wajadiliane kwa upana. Kwa bunge, kwa serikali ya Tanzania, najua nia njema ipo, lakini ndani ya nia njema wanaweza kawepo watu wenye nia mbaya. Kwa hiyo isikimbilie kuchakata hayo makubaliano. Hebu tujadili kwa pamoja wote, kama kuna vitu vya kurekebisha mle ndani tuvirekebishe wote kwa pamoja, alafu tuwape go ahead. Wakipewa go ahead, yale yatakuwa ni ya Watanzania wote. Wanasheria hasa TLS, Chama cha Wanasheria Tanganyika, kiongoze mjadala huu kwa kupakua yale makubaliano na kutoa mwongozo wa kisheria kwa Watanzania ili waweze kuuelewa, kueleza madhara na faida za makubaliano haya kisheria. Viongozi wa dini pia wasikae nyuma Wawe mstari wa mbele katika kuangalia maadili nyuma ya mikataba hii. Viongozi wa kisiasa wajadiliane. Vyama vya upinzani nimeona wakitoa pale, lakini mwisho wa siku hatima yake, haya ni maisha yetu sisi wa Tanzania, na naamini serikali itasikia na imesikia, lakini kama baada ya mjadala huu tukija kupata ushahidi usiokuwa na shaka kwamba jambo hili litakuwa na madhara makubwa kwa taifa, tutaongoza maandamano kwa Watanzania, tutawashawishi Watanzania waandamane. Lakini kama tukija kupata ushahidi usiotia shaka kwamba jambo hili ni jema, bado tutawaongoza Watanzania kuwashawishi kwamba wakubali. Kwa both end. Kama jambo tutaona baada ya mjadala huu tutaona kwamba limerekebishika ni jambo zuri, tutawashawishi Watanzania kwamba tulikubali. Lakini kama tukiona ushahidi usiotia shaka kwamba ni jambo baya linapeleka utumwani taifa letu, tutawashawishi Watanzania walikatae, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kulikataa hata kwa maandamano.
Ni Askofu Emmaus Mwamakula. Huyu ni askofu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, na tulikuwa hapa nyumbani kwake mtaa wa Rift Valley huku Kimara Suka. Bila shaka nimetaja vizuri hayo majina. Inabidi nianze kula kidogo.
Itabidi usome kidogo hapa.
Inabidi nisome vitabu vingi. Na bila shaka utaniazimisha vitabu kadhaa kadhaa. Ni kushukuru sana pia kwa muda wako.
Asante sana. Barikiwa, asante na karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Asante sana. Mengi tumezungumza, mtazamaji wa Jambo TV. Mwenzangu ni Ramadhan Ali ambaye alikuwa anasimamia kamera, lakini mimi ni Raidhan Mohamed. Endelea kuwa nasi na uwe na wakati mwema.